Baada ya bwana mkubwa Marioo kuweza kuweka wazi ugomvi wao kati yake yeye pamoja na bibie Paula Masanja, lakini Paula Kajala, lakini tumeona bibie Paula kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba kila kitu ambacho alichoweza kukifunguka Marioo ni uongo, ukweli wote naujua mimi. Cha kwanza, hajali familia yake, hajali sisi tunakula nini, tunavaa nini, hamjali mtoto wake, lakini pia muda wote anakwambia yupo studio. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka kushare nanyi wa Tanzania ni kwamba Marioo ni mwanaume ambaye kwa nje unaweza kumuona mwanaume ambaye ni mzuri na anavutia, lakini uhalisia wake wa ndani ni mwanaume nyoka. Na ndio maana binafsi nilikuwa nahitaji kubadili dini kutokana na yeye. Hapo awali nilikuwa sijamfahamu vizuri, lakini sasa hivi namfahamu kweli. Sitoweza kufanya uamuzi wowote kwenye swala zima la kuweza kubadili dini. Inanilazimu tu niendelee kustay kwenye dini yangu, kwa sababu mtu ambaye nataka kubadili dini kwa ajili yake binafsi ananikatisha tamaa na kuonesha kuwa anadharau na ana wanawake huko nje, lakini pia kibaya zaidi ni kuweza kuidharau familia yangu. Aliweza kuitwa na baba yangu ili waweze kukaa chini kuongea kuhusiana na swala zima ambalo linalotutatiza sisi. Kila siku anakuambia yuko busy, na moja kwa moja baba yangu mzazi aliweza kusema kwamba mwanangu, hapo umeweza kuingia chaka. Na hili swala kiukweli kwa upande wangu huwa linaniumiza, natamani kuweza kupata uhuru, lakini ipo siku nitakuja kuwaweka wazi na ipo siku nitakuja kuondoka katika hichi kifungo ambacho nilichoweza kufungwa. Kiukweli kuna muda hadi nakaa najutia kuweza kuzaa na Marioo, lakini kubwa zaidi natakiwa kumshukuru Mungu kwa hichi kikubwa ambacho alichoweza kunipatia. Kiukweli mama yangu anasikitika kutokana na hili tukio ambalo aliloweza kulifanya Marioo. Kwa kawaida inakuwa ni ngumu sana kuweza kuamini hili tukio, lakini uhalisia wa mambo ndio upo hivyo. Kiukweli nahuzunika na nasikitika kwa sababu nilijiwekea 100% kwa bwana mkubwa huyu ambaye ni Marioo, nikasema kwamba huyu ni mwanaume ambaye nitakayeweza kutengeneza naye maisha, kwa sababu nimeshachoka kuweza kuongelewa huko mitandaoni kama hapo awali nilipokuwa natoka kimapenzi na bwana mkubwa Rayvanny, na wengi waliweza kusema kwamba mimi ni mwanamke ambaye napenda mtelemko, napenda pesa za watu. Kiukweli mimi ninahitaji mwanaume ambaye atakayeweza kunipenda na kuniheshimu na kuweza kutengeneza maisha na yeye. Lakini hayo mambo ambayo mnaoyasema kuwa mimi nataka wanaume ambao wenye pesa kuwatumia tu basi, na huwa naumia sana nikiona komenti za watu hivyo na watu wengineo wakiwa wakiliongelea hivyo. Kiukweli huwa naumia. Mimi ni binadamu na bado binti mdogo sana. Sasa ninapokaa na kuweza kusikia masuala hayo, kiukweli naumia sana. Mimi binafsi sina tabia za ovyo, ila ni maisha na zile skendo zilizoweza kutokea kuwa nimeweza kutoka na mtu wa mtu. Lakini kiukweli kwa upande wangu nilikuwa sijajua kwamba Rayvanny bado anaendelea kimapenzi na bibie Fahyvanny. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.